Msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa ametoa msimamo rasmi wa serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu makataa na shinikizo la kimataifa linalotaka kuachiliwa huru kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Chadema Tundu Antiphas Lissu. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari wakati wa mkutano na wanahabari, msemaji mkuu wa serikali Msigwa ameeleza kuwa serikali imeona tamko lililotolewa na Jumuiya ya Madola na kwamba hivi sasa inafanya tathmini ya kina ili kuona namna ya kulitekeleza au kutoa majibu rasmi. Gerson Msigwa amesisitiza kuwa pamoja na kupokea masuala hayo, Tanzania inasalia kuwa nchi huru inayojiamulia mambo yake yenyewe kulingana na misingi ya kikatiba na kisheria iliyowekwa na wananchi wake. Msemaji mkuu wa serikali amefafanua kuwa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan itaangalia maeneo yote yaliyoainishwa katika barua na tamko hilo la Jumuiya ya Madola kabla ya kuwasiliana nao kutoa msimamo na majibu kamili. Shinikizo hili la kimataifa dhidi ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan limekuja mara baada ya Jumuiya ya Madola kutoa makataa ya siku 30 ikitaka kiongozi huyo wa serikali kumwachilia huru kiongozi wa upinzani Tundu Antiphas Lissu. Mbali na Jumuiya ya Madola, mabunge na taasisi zingine za kimataifa ikiwemo Bunge la Ulaya pamoja na Seneti ya Marekani zimeendelea kuweka shinikizo kubwa zikitaka serikali kueleza hatua zinazochukuliwa kuhusu haki za kisiasa na uhuru wa viongozi wa vyama vya upinzani nchini. Hatua ya msemaji mkuu wa serikali Msigwa kutoa ufafanuzi huo imekuja kufuatia maswali kutoka kwa mwanahabari aliyotaka kufahamu msimamo wa serikali kufuatia masharti hayo yaliyowekwa na mashirika ya kimataifa. Gerson Msigwa amebainisha kuwa serikali haitafanya maamuzi kwa kukurupuka bali itafuata misingi ya sheria za nchi na mifumo ya kikatiba iliyopo. Mtazamo huo wa serikali unadhihirisha jaribio la kuwasilisha diplomasia ya kimataifa na ulinzi wa mamlaka ya ndani ya nchi, wakati mataifa ya nje na taasisi kama Bunge la Ulaya na Seneti ya Marekani zikiendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa utawala bora na haki za kibinadamu nchini Tanzania. Mjadala kuhusu kuzuiliwa au kufunguliwa mashtaka kwa mwenyekiti wa Chadema Tundu Antiphas Lissu umekuwa kiini cha kidiplomasia kati ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan na wadau wa kimataifa. Mashirika haya ya kimataifa ikiwemo Jumuiya ya Madola, Bunge la Ulaya na Seneti ya Marekani yamekuwa yakisisitiza kuwa kuwepo kwa uwanja sawa wa kisiasa na kuheshimiwa kwa haki za viongozi wa upinzani ni sharti muhimu la kudumu ushirikiano wa kidiplomasia na kiuchumi. Shinikizo hili linaweka serikali katika nafasi ya kutathmini kwa kina athari za maamuzi yake ya kisheria kwa mahusiano ya kimataifa. Msemaji mkuu wa serikali amezungumzia pia umuhimu wa kuheshimu vyombo vya sheria vya ndani kabla ya kufuata miongozo ya nje, akieleza kuwa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan itaendelea kusimamia amani na utulivu wa nchi. Gerson Msigwa amebainisha kuwa mchakato wa tathmini unaofanywa na wataalamu wa serikali utazingatia sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mikataba ya kimataifa ambayo nchi imeridhia. Kauli hii inaonyesha kuwa serikali inatambua uzito wa makataa hayo ya siku 30 kutoka Jumuiya ya Madola, huku ikihitaji kuonyesha kuwa maamuzi yote yatakayotokana na mfumo wa kisheria wa ndani. Suala la Tundu Antiphas Lissu limekuwa likivuta hisia za wengi kutokana na nafasi yake kama kiongozi mkuu wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania.
Hatua ya Bunge ya Ulaya na Seneti ya Marekani kuungana na Jumuiya ya Madola katika kushinikiza kuachiliwa kwake inafanya jambo hili kuwa miongoni mwa matukio makubwa ya kisiasa na kidiplomasia na yanayoikabili serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Wakosaji na wakosoaji wa serikali wanaona kuwa jambo hili linapima nia ya dhati ya serikali katika kutekeleza maridhiano ya kisiasa na kulinda haki za raia wake wote bila kujali tofauti zao za kisiasa. Kwa upande wa chama cha Chadema na watetezi wa haki za binadamu, masharti hayo kutoka Jumuiya ya Madola, Bunge la Ulaya na Seneti ya Marekani yanaonekana kama hatua muhimu ya kuimarisha demokrasia na utawala wa sheria. Viongozi na wanachama wa Chadema wamekuwa wakisisitiza kuwa kuzuiliwa kwa Tundu Antiphas Lissu kuna wakwisha shughuli na kukwamisha shughuli za kisiasa na kuwakosesha wananchi haki yao ya msingi ya kuwakilishwa vyema. Tamko la Gerson Msigwa linaweka wazi kuwa serikali inatambua sauti hizo, lakini inalenga kushughulikia jambo hilo kupitia njia za kidiplomasia na kisheria bila kuhatarisha uhuru wa nchi. Msemaji mkuu wa serikali amewataka wananchi na vyombo vya habari kuwa wavumilivu wakati serikali ikikamilisha tathmini yake kuhusu barua na maelekezo hayo ya kimataifa. Gerson Msigwa amesisitiza kuwa majibu rasmi yatatolewa na kuwasilishwa kwa Jumuiya ya Madola mara tu taratibu za ndani zitakapokamilika. Msimamo huu wa serikali unadhihirisha kuwa diplomasia kati ya Tanzania na mashirika kama Bunge la Ulaya na Seneti ya Marekani itaendelea kuwa ya kuvutana kulingana na namna serikali inavyoamua kutekeleza au kujibu makataa hayo ya siku 30. Uendelezaji wa makataa hayo unadhihirisha kuwa na athari kubwa katika taswira ya kisiasa ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuelekea nyakati zijazo. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaeleza kuwa majibu ya serikali kwa Jumuiya ya Madola yatatuma ujumbe mzito kwa Bunge la Ulaya na Seneti ya Marekani na mataifa mengine ya Magharibi kuhusu mwelekeo wa utawala wa sheria na demokrasia nchini Tanzania. Hatua hii pia itaamua mwelekeo wa uhusiano kati ya chama tawala na vyama vya upinzani hasa Chadema katika kipindi hiki ambacho mijadala ya kikatiba na kisiasa imepamba moto kote nchini. Msemaji mkuu wa serikali alihitimisha maelezo yake kwa kurejelea kuwa Tanzania itaendelea kuheshimu misingi ya kimataifa, lakini haitakubali kuingiliwa kwa namna inavyovunja katiba na sheria za nchi. Msimamo huo wa Gerson Msigwa unaacha milango wazi kwa majadiliano zaidi ya kidiplomasia, huku wananchi na jumuiya ya kimataifa zikisubiri kwa hamu kuona hatua zitakazochukuliwa na serikali ya Samia Suluhu Hassan ndani ya muda huo wa siku 30 uliowekwa na Jumuiya ya Madola.